Sifa. Ninashukuru pia nyinyi ambao mnatutazama na nyinyi ambao mnasikia mahubiri haya kupitia njia yoyote ambayo itakayokufikia. Kusudi la Bwana ni kwamba kila wakati tuwe tayari kwa kila jambo ambalo tutalipata. Bwana Yesu apewe sifa. Siku ya leo ninataka tushiriki pamoja na kichwa changu ninaenda kuzungumzia jinsi ya kungojea Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Jinsi ya kungojea Bwana. Je, ni njia gani wewe unangojea Mungu nayo? Ni njia gani wewe Mungu akiwa anakuahidi jambo unangojea Mungu nayo? Bwana Yesu apewe sifa. Ninataka tuende kusoma kitabu cha Samueli wa kwanza, First Samuel, Samueli wa kwanza 1, Samueli wa kwanza 1 kuanzia mstari wa 12. Kama umefika sema amina. Ni Samueli wa kwanza 1 kuanzia 12. God of wonders, Yahweh, we glorify your name, Adonai, you reign, and forever you will be. Oh God, Yahweh, we bow to worship you. Samueli wa kwanza 1 kuanzia 12. Nitasoma kwa neema na mamlaka ambaye Kristo amenipatia. Tusimame wakati tunaenda kusikia neno hili. Maandiko inasema, ikawa hapo palipodumu kuomba mbele za Mungu, ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. 13. Basi Ana alikuwa akinena moyoni mwake, mdomo wake tu ulionekana kama ananena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. 14. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. 15. Ana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi si kunywa divai wala kileo ile, ila nimemiminia roho yangu mbele za Bwana. Wacha Bwana bariki maandiko. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninazungumza leo kuhusiana na jinsi ya kumngojea Bwana. Watu wengi katika safari tumepewa mili ambazo ni dhaifu, tumepewa moyo ambayo huchoka. Lakini wacha nikwambie kitu moja, kuna njia ya kungojea Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati moja Ana alikuwa kwa maisha ambayo wewe uko leo. Mtu huyu alipitia shida ambayo wewe unapitia leo. Kama ni kukosa mtoto, Ana alikosa. Kama ni kuchekelewa, Ana alichekelewa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kitu ambayo inanifurahisha, Ana alijua njia ya kungojea Bwana. Ana hakukaa na kuanza kulipisha kisasi. Ana hakukaa na kuanza kujitetea. Ana hakukaa na kuanza kusema mimi nitatafuta njia nyingine. Lakini aligundua kitu moja ambayo Wakristo siku ya leo hatupatani nayo kabisa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Dada huyu wakati ambapo miinuko imeinuliwa, angalia vita imempiga, angalia miinuko imesimama kinyume na yeye, alikimbilia madhabahuni. Ana alikaa kwa magoti, Ana alikaa kwa maombi, Ana alingojea Mungu katika magoti yake. Bwana Yesu apewe sifa. Angalia kizazi ambacho siku ya leo tunatembea mbele za macho ya Mungu, kungojea Mungu ambaye ni tunda la Roho Mtakatifu, inaitwa patient.
Tunda hili kanisa limekosa, tunda hili Wakristo limepunguka. Watu hatungojei Mungu, watu tunaanza kujitetea. Watu inafika mahali mpaka mtu anakuwa na njia mbili, anasema ya kwamba kama kanisani imekosekana, heri nitafute kwa waganga. Hiyo ni kukosa uvumilivu ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Ana alingojea Mungu, lakini katika magoti. Hii ndiyo stage nitakayokuambia wale wote tunaongojea Mungu, wale wote tunaotafuta Mungu, utamngojea tu wakati umekaa katika magoti. Bwana Yesu apewe sifa. Labda katika maisha yako kuna mambo Mungu alikuahidi, anakuja kutenda kwa wakati wake. Labda wewe kuna mambo umefikia bado hajafikia katika maisha yako. Inategemea ni njia gani unayemngojea Mungu.